Kesi zilifika mahakamani, Baraza la Ardhi liliwapa ushindi hawa ambao wavamizi, mimi nitawaita wavamizi, lakini kesi ilienda kwa jaji juu, Mahakama Kuu. Jaji aliliangalia akaona kwamba hapana, hapa kuna shida hapa. Hivi unavyoniona hapa, nipo kwenye subira mimi ya kusubiria mnipe viwanja vyangu vyote, vinginevyo tutarudi tena mahakamani vile vile. Ndio tupo hivyo, lakini nashukuru mkuu wa mkoa, nimekuona wewe ni mwadilifu na kamishina yuko hapa, hebu kazaneni hili liishe. Miaka 10 wazee na kifo kinacheza hapo hapo. Kwa hiyo mimi naomba mtumie busara.
Mahakama Kuu ilivyopitia ile hukumu ya mwanzo, ikaamua irudi tena isikilizwe upya kwa hakimu mwingine, sio yule. Kwa hiyo ikarudishwa huko. Sasa wanamilikisha wakati bado mambo haya hayajaamuliwa. Kwa hiyo ina maana hapo, subiri basi taarifa, si uongea na mimi naongea kaka, au nikusubiri uongee eh?
Katika mwendelezo wa kutatua migogoro ya ardhi nje ya mahakama, Mkoa wa Songwe umezikutanisha mezani pande zenye migogoro na kuzungumza mpaka kufikia makubaliano walioyaita ufumbuzi wa kudumu chini ya uangalizi wa mkuu wa mkoa huo Dr. Francis Michael.
Leo tulikutana hapa ili tuweze kujadili na kutatua migogoro ya ardhi ambayo imekuwa ikisumbua kwa muda mrefu. Nimekuja nimekuta kuna migogoro ya ardhi hapa ambayo imedumu takriban mingine toka mwaka 1997, lakini nashukuru Mungu kwamba leo tumehitimisha. Tulikuwa na migogoro mikuu mitatu. Mgogoro wa kwanza ulikuwa unamhusu ndugu Farid Masud ambaye alikuwa mgogoro wake ulikuwa unakinzana na ndugu Halifa Noti. Hawa ndugu zangu walikuwa na kiwanja ambacho kiko Tunduma, eneo ambalo linapakana na Mpemba Chapwa. Ndugu Faridi na ndugu Halifa wamekumbatiana na wakashikana mikono. Nashukuru sana. Mgogoro wa pili ulikuwa ni mgogoro baina ya Mama Ruben, baina ya halmashauri ya Tunduma. Mama Ruben alikuwa na eneo lake ambalo halmashauri, wakati wa halmashauri ya Mbozi iligawa viwanja bila kumlipa fidia, na waligawa viwanja vingi sana ambavyo leo hii tumekaa tumekubaliana na tumefikia mwafaka na mgogoro tumefikia mwisho. Halmashauri ya Tunduma ambayo ilikuwa halmashauri ya Mbozi zamani itamlipa fidia yake na tumeshakubaliana kiwango, na hapa tunangoja tu tusainiane makubaliano. Nashukuru sana, tujipongeze tena sana. Lakini mgogoro wa tatu ambao na wenyewe nafikiri ulikuwa ni mgogoro wa baina ya kiwanda cha Mbeya Cement na wananchi wa Nanyara. Wananchi wa Nanyara, na mgogoro huu tumejadiliana, tumefikia pazuri kwa sababu kiwanda cha Mbeya Cement walikuwa wana tatizo, walikuwa hawajapata hati yao, lakini leo nafikiri tumekaa na ndugu yangu kamishna, tumekubaliana kimsingi leo hii watu wa Mbeya Cement watapewa hati zao za malipo wakazilipe, alafu akishalipa nafikiri ndani ya wiki moja mbili, kwa sababu hati tunazitayarisha hapa hapa, watapata hati yao. Wakipata hati yao, ili wananchi hawa Wananyara wapiga kura wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan waweze kupata maeneo kwa mikataba atakayokubaliana na kiwanda cha Mbeya Cement, waweze kufanya shughuli zao za uchumi, kama ni kulima, kama ni kuchimba chokaa, ili kusudi na wenyewe waweze kujikimu. Nashukuru sana kwa sababu pia tatizo hilo tumelimaliza siku hii ya leo. Asanteni sana.
Mimi naitwa Erasto Mosha, ni kamishina wa ardhi msaidizi mkoa wa Songwe. Kwa siku ya leo tunashukuru Mungu kwamba kupitia uongozi wa mkuu wa mkoa, kupitia kamishina wa ardhi, Wizara ya Ardhi, pamoja na wananchi wa Nanyala tumeweza kumaliza, na pia tumekuwa na migogoro zaidi ya miwili mitatu kwa Tunduma ambayo nayo imedumu kwa zaidi ya miaka 10. Migogoro hiyo ilikuwa ni ya wananchi ambao kimsingi ni wamiliki wa asili wa viwanja, lakini imetokea kwamba halmashauri kwa wakati huo iliwamilikisha watu wengine. Kwa hiyo kumekuwa na mgongano kati ya wamiliki wa asili na wale wananchi ambao tayari walishapewa hati. Kwa hiyo pia nishukuru kwamba leo limeweza kushughulikiwa yote na Yamemalizika salama na kuna makubaliano ambayo tumesainiana tukiamini kwamba linaenda kukamilika. Kwa wale ambao tayari walikuwa wameshapeleka migogoro hiyo kwenye hatua za mahakama, leo tumekubaliana na wamekubali kwamba swala la mahakama litaendelea tena, wanaenda kuyamaliza kwa makubaliano ambayo tumesainiana hapa. Nitoe wito tu kwa wananchi kwamba migogoro hii ya ardhi haina tija kwa afya za umiliki zao. Lakini pia kwa halmashauri zetu tujitahidi sana, hasa wale watendaji wenzangu wa sekta ya ardhi, kukwepa na kujitahidi kuwa makini kutokutoa miliki ndani ya miliki double allocation. Hizi zinakuwa na effect kwa uongozi na kwa wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo migogoro inapotokea tujitahidi kuishughulikia mapema, na pale inapobidi tulishaagizwa na wizara kuwa tunafanya zile kliniki za ardhi kila mara kuwasikiliza wananchi. Tusubiri migogoro mpaka ifikie hatua ambayo inaweza ikahatarisha maisha ya wananchi. Kwa wote kwa ujumla, wenzangu wa sekta ya ardhi, tuwe tunafuatilia migogoro hii kila inapoanza na ikibidi tuwashirikishe viongozi waliopo. Hili ndio tuweza kulifanya kwa Songwe na naamini tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Kwa majina naitwa Siasa Tantalila Mwakwenda, kaimu mwenyekiti wa kijiji Nanyala. Kwanza kabisa nimshukuru mkuu wa mkoa kwa huu mgogoro ambao umedumu takriban wa muda mrefu kidogo, ambao ulikuwa ni wa Mbeya Cement na kijiji cha Nanyala. Kwa niaba ya wananchi, matarajio yetu baada ya mgogoro, tutakapokuwa tumeshatengeneza mahusiano kati ya Mbeya Cement na sisi, tunaamini tunatarajia, kwa sababu watakuwa ni ndugu zetu, tunafikiri tutajaribu kupeana mpango kazi ya ndani ya kijiji kutengeneza mahusiano.
Kwa majina naitwa Yohana Ami Mwambunga, ni mjumbe wa serikali. Mgogoro huu umeathiri. Kwa nini umeathiri? Kwa sababu hata maendeleo yamesimama kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa kwa utatuzi huu wa mkoa mahali hapa, naamini tutapata maendeleo. Tulikuwa tunakwama kwa sababu kila mwaka tunasikia mgogoro wa Mbeya Cement na Nanyala. Kwa hiyo nafikiri kupitia hili tu, naamini sisi sote kwa pamoja inawezekana tukapata fursa ya maendeleo kwa ajili ya kijiji chetu cha Nanyala.